Hapa ni SYLI Classic TV na karibu sana mpenzi mtazamaji wa TV yetu, na as I told you before kwamba tulikuwa tuna update kuhusiana na ule msikiti ambao Alikiba jana alikuja na mama yake pande za Tabata Chang'ombe kuja kuzindua msikiti, na huu msikiti unaitwa Masjid Rahman huko pande za Tabata Chang'ombe ndiko ambako msikiti unapatikana. So tukaona isiwe kesi, SYLI Classic TV tuweze kukusogezea hii hapa ndani ya SYLI Classic TV, yo boy Kasbichale. Hapa niko ndani na ni ndani ya msikiti ambao umejengwa hivi karibuni, na moja kati ya waumini ambao walioshiriki kujenga huu msikiti ni msanii ambaye ni mkubwa Afrika, Tanzania, East Africa, anajulikana kama King Kiba, Alikiba. Na hapa tuko na moja kati ya viongozi ambao wanaosimamia huu msikiti, so ikaona sio kesi, SYLI Classic TV tumjaribu kumvuta karibu ili tuweze kupiga story, au vipi? Karibu Sheikh. Habari za kazi?
Salama.
Kwema kabisa.
Mzima kabisa.
Nimepata habari kwamba huu msikiti umezinduliwa rasmi jana na mmoja kati ya waumini ambao wameshiriki, msanii mwenzetu ama kijana mwenzetu Alikiba.
Msikiti huu ni Masjid Rahman. Ulikuwa msikiti mdogo. Basi katika harakati za waumini kuujenga, na yeye akatia nguvu yake kidogo, alhamdulillah msikiti umesimama.
Alikiba msikiti alikuta katika level gani? Alikuta msingi, alikuta kumeisha kabisa?
Alikuta watu wanaswali kimsikiti kidogo.
Kuna taarifa tumezipata zilikuwa ni nyumba ya mtu akabomoa kabisa.
Hakuwa nyumba ya mtu, ilikuwa ni msikiti. Haikuwa nyumba ya mtu, ilikuwa ni msikiti. Hapa mahala palikuwa panaswaliwa na yeye ndo mahala alipokuwa anaswali kama mu'min, kama waumini wote walivyo. Baada ya kuona kwamba alikuta tunaanza ujenzi, lakini na yeye katia nguvu yake, sio kwamba kajenga ile, na yeye kashiriki.
Alikiba ni kijana Mtanzania, lakini pia ni mwanamuziki ambaye shughuli zake nyingi anaziendesha kupitia muziki wake. Kama Mtanzania inaweza ikawa ni chachu pia kwa Watanzania wengine na wasanii wengine pia, lakini hili jambo Alikiba anapenda sana kuliweka private. Kwa nini?
Ndio malezi aliyolelewa. Haya ndio malezi aliyolelewa, kwa sababu sio kila kitu watu wajue.
Lakini hili ni jambo la heri.
Ni jambo la heri, basi Mungu alijua, sio mtu yeyote. Yeye anafanya biashara na Mwenyezi Mungu, hafanyi biashara na watu. Na anategemea malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hategemei malipo kutoka kwa watu. Kama anafanya Alikiba, basi anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na anategemea malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi sio msemaji wako kumsamea kwa nini anafanya hivyo. Tuko sawa sawa? Kama anafanya vitu sio msemaji wake mimi. Ni yeye ndo anapaswa kusema kwa nini anafanya. Swali hili aulizwe yeye. Isipokuwa na kama Alikiba ni Muislamu, anajua sheria za Kiislamu. Kwa hiyo anafanya biashara na Mwenyezi Mungu, hafanyi biashara na watu. Na hili lisiwe ni kwamba tena ni comment, huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Huyu ni Muislamu na amefanya kazi ya Mwenyezi Mungu kama Muislamu, amewajibika kwa wajibu wake. Amewajibika. Kwa hiyo watu wasidiskasi sana. Amewajibika, ni jukumu lake na anategemea malipo kwa Mwenyezi Mungu. Si kitu cha ajabu yeye kufanya hivyo, sio kitu cha ajabu hata kidogo. Ni vitu vya kawaida sana kwa kila Muislamu kufanya ibada yeyote ile. Harakati ni nyingi sana za kufanya, ibada ni nyingi za kufanya, lakini yeye akaona hii ndio maana amefanya private sana, ni kwa sababu anafanya biashara na Mwenyezi Mungu.
Pengine labda kutakuwa na unaweza kawa na wito labda kwa waumini wengine kama unavyosema, wasanii wengine, Waislamu wajitokeze pia.
Mimi nasema tu kwa kila Muislamu anayeona kwamba msikiti huu haufai kuswaliwa na Waislamu, basi kama ana pesa basi ajenge. Muislamu yeyote, sisemi msanii, Muislamu yeyote. Na kama kuna msanii Muislamu afanye ibada na Mwenyezi Mungu na atarajie malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni hivyo tu Sheikh.
Nashukuru sana.
Asante, shukrani.
Asante sana.
Barakallahu fik.
Yes, haya ni mazingira ya ndani ya msikiti huu ambao umejengwa hivi karibuni na baadhi ya waumini, na waumini hao akiwemo mmojawapo ni mwanamuziki Alikiba. So kama unavyojionea ni msikiti ambao unaweza ukachukua watu wengi pia, lakini msikiti huu unapatikana maeneo ya Tabata Chang'ombe, ndiko msikiti ambako unapatikana, na unaweza ukaona mazingira yake ya juu pia, msikiti ambao Unaingiza watu wengi kidogo, feni zipo, kila kitu kipo, so ni tunaweza kusema shout out kwa King Kiba one more time.